Mtazamaji, ni kwamba maafisa wa usalama Ndeiya katika kaunti ya Kiambu wamewatia mbaroni washukiwa watatu wanaokisiwa kuwa wezi wa mifugo, huku ng'ombe na mbuzi wanaokisiwa kuwa wa kuibiwa wakipatikana nyumbani kwa mmoja wa washukiwa hao. Mhariri wetu Fredrick Mwitiriri na uketo wa taarifa hii.
Hatua kwa nyingine, ng'ombe hawa waliolishwa wakashiba wanarejea nyumbani. Sio ng'ombe tu waliorejea, bali pia mbuzi hawa wanarejea baada ya miezi na miezi ya kuwa kwenye zizi la wizi ambako walikuwa wanafugwa kana kwamba walikuwa nyumbani. Ng'ombe hawa wanaandamana na wenye mali, watu ambao wamekuwa wakihangaika kwa miezi kadhaa baada ya kuibiwa kile wanachosema ni kitega uchumi kwa wao wenyewe. Hebu watusimulie kilichojiri.
Ng'ombe zangu ziliweza kuibiwa na tukazifuata na watu wa kijiji, na wakati tumezifuata kutoka Gitithia pahali panaitwa Manyoni, tumevuka kwa msitu, imetuleta mpaka Dioni Ndeiya, na hapo ndio tumekuta wale zimeingizwa kwa boma ya mtu mmoja, yule ni mmoja wa wale washukiwa, na tukakuta ng'ombe zingine ziliibiwa mbele ya hiyo yangu, zikakutwa kwa hiyo boma na zimeshikwa zote, ziko hapa kwa police station.
Huyu ni mmoja kati ya watatu waliokamatwa wakishukiwa kuiba mifugo hawa. Ingawa wanajaribu kujificha wasitambulike kwa umma, wamekamatwa na sasa aibu itawapata zaidi iwapo watafika korokoroni kwa kushtakiwa kwa wizi wa mifugo hata ya ajuza.
Ng'ombe mbili, lakini mwingine ikachukua yake mbili, tukakuja tukaona yangu na ya hiyo mwenyewe.
Tulipofuata ng'ombe ya neighbor, si ndivyo? Tukakuta ng'ombe nyingi huko. Hizo ng'ombe hatujui ni za nani, lakini zetu ya neighbor na ya mke mwenzangu iliyoibiwa mwezi wa 7 tumeipata, tumeikuta huko. Kwa hivyo ziko zote wapi? Huko. Wewe uliyeibiwa ng'ombe, kama uko na ng'ombe yako iliibiwa, uangalie uje uonyeshwe huko, uangalie na wewe.
Wenyeji waliposikia wezi wamekamatwa walifurika hapa ili waone ikiwa ni kweli. Wakazi hawa wa kijiji cha Ndiuni wana furaha kwani maisha yao yatarejea kawaida baada ya siku na miezi ya majonzi, kwani kila usiku kwao hakukuwa ndoto nzuri. Hata chifu anasema ni furaha kukamatwa kwa wahalifu hawa na wanataka washukiwa waseme zaidi.
Washukiwa watatu ndio wanaendelea kuhojiwa ili watupe report vile hii wizi imekuwa ikiendelea katika kutoka Gitithia na hapa kwetu Ndiuni.
Serikali itusaidie kuona hawa watu wametoa wote wale wanaohusika, na ili ng'ombe zote zile zimeibiwa ziweze kupatikana.
Kwa sasa washukiwa hawa wataendelea kuzuiliwa katika kituo hiki cha polisi wa kupambana na wizi wa mifugo, na askari wa kawaida wakiendelea kuwasaka wezi wengine wanaoshukiwa kushirikiana na washukiwa hawa. Frederick Mwitiriri, NTV.